Ndugu zangu, kuna msemo wa Kiswahili usemao maajabu hayatakoma, au kwa Kiingereza tunaweza kusema kwamba wonders shall never end. Wonders shall never end. Wakati nchi ya Kenya ilipokuwa ikidai uhuru wao kutoka katika mbeberu wa Kiingereza aliyekuwa ameshikilia ardhi kubwa ya Kenya, kulikuwepo na kiongozi ambaye alikuwa amesingiziwa kwamba ni gaidi, waliyesema kwamba alishiriki vita vya Mau Mau, waliowaita magaidi katika kudai uhuru wa Kenya. Na si ajabu kwamba walimwita kiongozi huyu ni gaidi, kwa maana viongozi wengi wa Afrika waliokuwa mahiri, waliokuwa madhubuti katika kudai uhuru kutoka kwa wakoloni, wote waliitwa magaidi, ukiacha wachache ambao walitumia njia za kisiasa, lakini wale ambao waliona hakuna njia nyingine tena bali kuanzisha mapambano ya silaha, wao waliitwa ni magaidi. Mojawapo aliyeitwa gaidi na hata kufungwa gerezani miaka mingi alikuwa ni Nelson Rolihlahla Mandela. Nelson Rolihlahla Mandela alihukumiwa kifungo cha maisha na baadaye akaachiwa baada ya miaka 27 pale ambapo aliona ni kupoteza muda kupambana na serikali ambayo mnapambana nao kwa maneno, mnapambana nao kwa migomo, lakini wao majibu yao ni risasi kwa watu wasio na hatia, watu wasio na silaha. Na ndipo hapo akaenda Algeria akajifunza mafunzo ya kijeshi, akarudi nchini South Africa akaanzisha harakati za silaha alizoziita kwa jeshi la Mkhonto weSizwe au Mkuki wa Bwana. Ndugu zangu, kiongozi ambaye ninapenda kumzungumzia leo si mwingine bali ni Jomo Kenyatta au Johnson Kamau kwa wakati huo. Jomo Kenyatta alisema msemo mmoja ambao hata leo napenda niukumbuke na naunukuu. Alisema maneno yafuatayo kwamba wazungu walikuja wakatuletea Biblia, wakatuambia tuombe, tukafunika macho yetu. Tulipofungua macho tukakuta tumeshikilia Biblia na ardhi yetu imekwenda. Msemo huo kama sikosei, aliusema katika kitabu chake kilichokuwa kikiwa na kichwa cha habari Facing Mount Kenya. Ndugu zangu, nilianza kwa kusema wonders shall never end, au maajabu hayatakoma, nikiwa na maana kwamba maajabu yale aliyoyazungumzia Jomo Kenyatta ya kuambiwa na wazungu tufunge macho tuombe, ya kuambiwa na mbeberu tufunge macho tuombe, na tulipofunga macho hayo, baada ya kuyafungua tukakuta tumeshikilia Biblia na ardhi yetu imekwenda. Leo maajabu haya ndugu zangu yanajirudia tena. Leo maajabu haya ndugu zangu yanajirudia tena, kwamba tunaambiwa na watu ambao wanashuka angani na helikopta, watu wanaoshuka angani na helikopta za pesa nyingi sana, za mamia ya maelfu ya dola za Marekani, tena kila mmoja akishuka na helikopta yake, wakituambia ati wao ni walalahoi, ati wao ni hohehahe, ati wao ni wahangaikaji kama sisi. Sisi wa Kenya, sisi wa Kenya ambao hatuna ajira, sisi wa Kenya ambao watoto wetu hawawezi kusoma, sisi wa Kenya ambao wazazi wetu hawawezi kupata matibabu hospitalini, sisi wa Kenya ambao mama zetu wanahangaika kuuza mboga barabarani, sisi wa Kenya ambao tunakimbizwa vijana wetu katika bodaboda, sisi wa Kenya ambao matumaini ya maisha yamekwisha, tunaishi tukingojea siku ya kufa. Wanashuka watu kutoka angani na helikopta, wanatuambia wanalo suluhisho, suluhisho la kukosa ajira, suluhisho la kukosa fedha za elimu bora, suluhisho za kukosa mishahara mizuri, suluhisho za kukosa Na fursa za kibiashara, ati wakisema suluhisho hilo ni wilbaro au mkokoteni. Na wakishamaliza maneno hayo, wanatuacha tumeshikilia mkokoteni, wanaingia tena katika chopa, wakiruka angani na kupotea katika upeo wa macho yetu, wakienda katika kaunti zingine kuwahadaa wengine. Ndugu zangu, hawa ndio wale waliosema, hawa ndio wale waliosema bwawa la Arror na Kimwarer, pesa zilizotumiwa kumlipia mkandarasi ambaye hakufanya chochote ni bilioni 7 tu. Narudia na kusema, kuna mmoja aliyesema kwamba bwawa la Arror na Kimwarer, fedha zilizotumika kumlipa mkandarasi bila kufanya chochote ni bilioni 7 tu. Ndugu zangu, hayo siyo maneno ya mtu ambaye ni hohehahe. Hayo siyo maneno ya mtu ambaye atategemea suluhisho la ulibaro. Hayo siyo maneno ya mtu ambaye atategemea suluhisho la mkokoteni. Hayo ni maneno halisi ya mtu ambaye mnamuona akishuka angani na helikopta. Nimalizie kwa kusema tena kwamba maajabu hayatakoma. Ndugu zangu, ndugu wa Kenya, mlidanganywa na Afrika nzima pia tulidanganywa, tukaambiwa tufunge macho yetu tuombe, na tulipofungua macho tukakuta tumeshikilia Biblia na kuambiwa na kukuta kwamba ardhi yetu imekwenda. Ndivyo hivyo leo, ndivyo hivyo leo mtaletewa wilbaro na watu wanaoshuka angani na helikopta. Mtakaa na kushikilia wilbaro wakati fedha zenu zinakwenda, wakati fursa zenu za bidii mbalimbali katika serikali zinakwenda, wakati fursa mbalimbali wanagawana vyeo, wakiwaambia wewe utakuwa makamu wa rais, wewe utakuwa waziri wa sheria, wewe utakuwa spika wa bunge, wewe utakuwa nani, wewe utakuwa huyu, wewe utakuwa yule, na ninyi mtakuwa mmebaki mmeshikilia wheelbarrow. Maajabu hayatakoma. Amkeni, amkeni muangalie mambo kwa makini sana. Amkeni msikilize mambo kwa makini sana, na muwapime watu kwa historia, muwapime watu kwa hali zao, na si kwa maneno wanaowauzia maneno ya hadaa. Vinginevyo mtakuja siku moja mmeachiwa wilbaro na watu watokao angani, na kisha watawaacha mmeshikilia wilbaro huku wakigawana nchi yenu. Maajabu hayatakoma.